Arafat Haji. Na ni supu ya pweza ikiwa inagawiwa hapa kwa viongozi wa Young Africans. Wa kwanza kuchukua ni makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji. Sasa hivi ni mwenezi Jimmy Kindoki, anafuata meneja habari na mawasiliano ya Young Africans Ali Kamwe, na akipatiwa supu ya pweza. Sasa hivi sio supu ya ng'ombe tu, mpaka ya pweza wanaishi nayo.
Semaji na supu la pweza.
Semaji na supu ya pweza akiwa matambo hapa na pale kwamba akirudi da. Hapa ni kwenye dimba la Gombani, sehemu ambayo supu inanywewa leo. Ikiwa ni sehemu ya matukio ya mwanzo mwanzo kuelekea big screen. Supu ya pweza na semaji la wananchi, mwenyekiti wa wasemaji Afrika akipata supu ya pweza.
Mikono basi jamani. Tushakunywa sana supu za ng'ombe bara. Leo tumekuja Pemba, supu ni pweza tu. Usimuona pweza mwenyewe kabisa, niliwaambia sifa ya pweza mwenyewe original, umeona?
Grade 1.
Hii ni grade 1.
Grade 1 of pweza.
Kama ana vikamba kamba hivi unaona? Hii ndio pweza ambaye hajachujwa chujwa na boflo hiyo limekuja. Umeona bana, ambalo halijachujwa chujwa ndio pweza original hili.
Kuna supu ya ng'ombe pembeni pale.
Pemba lazima unywe hii original. Unajua Dar es Salaam kule pweza tunauzua pweza feki. Hii ndio yenyewe sasa hii leo. Kwa hiyo ni kinywa leo hii. Mnara unasoma miezi mitatu.
Hili bando yani kifurushi tu.
Yaani hapa naunga bando hili. Naunga miezi mitatu.
Na kwa miezi mitatu kuna mtu.
Huyu tunamuona anapoza huyu kule anatiwa maji. Wanamchakachua sana. Huyu ndio original. Huyu ndio original huyu. Yaani kifurushi cha miezi mitatu hichi. 3 month bando. Na ni unlimited, hii ukinywa.
Unlimited bando.
Miezi mitatu, siku 90, mnara unasoma tu. Hasa makosa yetu, kama anaumia tu awe pole, sisi tunaendelea kuenjoy. Na wataalamu wanasema ukishaona Yanga wanakunywa supu, huo mtego huo. Ukishaona Yanga wanakunywa supu tu, ujue mtego huo.
Ukinywa supu unakula tano.
President, rais wa Young Africans huyo akipata supu ya pweza.
Mambo ndo kama wanakula pweza fresh kabisa kutoka Pemba. Nyinyi mtafurahia. Mtatamani mechi zote za kimataifa zije zipigwe hapa Pemba.
Kwa nini sio ng'ombe? Kwa nini pweza?
Sio tu pwani. Lazima tupige pweza. Ng'ombe mtakula nyinyi bwana.